Anacheza na mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Bali barikini, kwa maana hili ndilo mliloitiwa, ili mpate kurithi baraka.
Kifungu cha baraka ni kubariki. Sikiza kwa makini. Kifungu cha baraka ni nini? Ni kubariki. Kama unataka kubarikiwa, basi na wewe kuwa mwepesi kubariki.
Endelea kurekodi tu.
Amen. Kwa maana unavuna chenye unapanda. Ukiweka mbegu ya mahindi kwa mchanga, alafu na ngoja ikue ikomae, uvune avocado. Si utavuna tu mahindi. Ukiweka maharagwe, si unavuna tu maharagwe. Anasema ufunguo wa baraka ni wewe kubariki. Na hapa ndio mahali ambapo tunajipataga tumepiga miss. Hapa tunapiganga miss. Kwa maana watu wengi, lakini nashukuru Mungu kanisa yetu kufikia saa hii kuna mabadiliko. Unajua mimi nilikuwepo nikianza nilikuwa mama wawili, mama kuka, mama princess wenye wako mpaka saa hii, wenye nilianza na wao. Mimi nikikuja nilikuwa mshirika. Alafu wenye walikuwa hapo viongozi wakakimbia, sijui waliniona nakaa moto. Tulikuwa na nyanya Timi na alisema, unajua jua haiangaliwangi direct. Wewe ulikuja na wewe ni jua unachoma. Hawangeweza kukaa karibu yako, ndio maana walikimbia. Sasa wenye tuko nao tumeng'ang'ana hapo, kumekuwa na changamoto si kidogo, lakini kufikia sasa hii hatufananishi na vile ilikuwa. Unaelewana? Sasa hii watoto wa Mungu wameendelea kujua neno la Mungu, wameendelea kuelewa Ukristo ni nini, wameendelea kujua vitu zenye wanafaa kufanya kama Wakristo. Biblia inasema ati ndio mbarikiwe nyinyi, barikini. Ana confirm maandiko ambayo yanasema kwamba mkono utoao ndio upokeao. Kama mkono wako hujui kutoa, hauwezi fanya nini? Hauwezi pokea. Kama hujui kutoa, hauwezi pokea. Siku moja nilisomewa tukiwa kwa mkutano wa wachungaji. Wakanisomea akasema hata ndio maana pikipiki yako iliibiwa. Kwa nini? Ile pikipiki ilikuwa ikufaidi kitu. Aje, na nilikuwa naenda meetings nayo, nilikuwa nabeba bibi yangu, nikienda mkutano, wakienda mkutano ya wamama, nilikuwa nabeba bibi yangu, nabeba na wamama wengine, na walikuwa walipangi by the way boda. Nilikuwa nabeba kina mama princess, wanafinyana wanawake watatu, basi anawapeleka meeting, anawangoja awarudishe. Na ilikuwa walipi, wacha ipotee. Alafu akabebwa siku moja na pastor mwingine tu pia wetu tu wa Baptist. Wacha wafike penye aliwafikisha, aliitisha 500. Walibaki wanashangaa, walifikiri huyu ni pastor wao ule Maina mwenye anabebanga free of charge. Waliitishwa 500. Walikawa wakashangaa na walitoa. Juu alikataa, We ati pastor anabeba bure. Hey, hapana, mimi si huyo.